Baraza la Vijana Wilaya ya Mjini wamekutana katika kongamano kwa kujadili kauli mbiu mahususi ya Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2021 na kauli mbiu za kudumu za Mwenge wa Uhuru. Akizungumza katika kongamano hilo, mkuu wa wilaya ya Mjini Rashid Msaraka amesema amefurahishwa kuona vijana hao wameandaa kongamano hilo ambalo linakwenda sambamba na shamra shamra za mbio za Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2021. Hivyo anaamini watapata nafasi ya kujadili mada mbalimbali ikiwemo ile ya Mwenge wa Uhuru wa mwaka huu inayosema tuitumie TEHAMA kwa matumizi sahihi na uwajibikaji.
Mafunzo haya ni maalum kwa ajili ya vijana na ndani yake humo watajadili mada mbalimbali, lakini mada kuu watakazojadili ni zile mada ambazo ziko katika ujumbe wa Mwenge wa mwaka 2021, ule ujumbe wa kudumu na zile ujumbe wa mahsusi. Ujumbe wa safari hii ni TEHAMA, tuitumie TEHAMA kwa matumizi sahihi na uwajibikaji, ndio ujumbe wa safari hii. Kwa hivyo vijana watajadili umuhimu wa TEHAMA, matumizi ya TEHAMA, vipi TEHAMA inaweza kuwasaidia kwenye maisha yao, vipi TEHAMA inaweza ikatumika vizuri na ikaleta mafanikio na maendeleo. Na pia watajadili mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya uchumi wa buluu, watajadili masuala ya ukimwi, kujiepusha na ukimwi, watajadili madhara na madhara ya rushwa, watajadili mambo mbalimbali. Kwa hivyo kimsingi kongamano lao limekuja kwa wakati sahihi na wakati muafaka, kwa sababu wametengeneza kongamano hili kipindi hichi cha shamra shamra za mbio za Mwenge, na bahati nzuri leo tumelizindua kongamano lao na kesho litafungwa na mkimbiza Mwenge, kiongozi wa wakimbiza Mwenge, dada yetu Josephine Paul, ndio atakayehusika na kufunga kongamano hili kwa siku ya kesho.
Aidha, amewataka vijana hao kutumia fursa hizo ipasavyo kwa kuwataka kuandika miradi mbalimbali na kuiwasilisha serikalini ili iweze kupewa kipaumbele.
Kama nilivyosema leo kwenye kongamano, tunahitaji vijana ambao watakuja na miradi, tuende kukaa pamoja na wenzetu. Wizara imekubali leo kutoa wataalamu wa kuandika miradi, wilaya imetupo katika kusapoti hiyo miradi, lakini baraza la manispaa ambalo ni mdau wetu mkubwa kwenye maeneo mambo haya, na yeye amejicommit hapo kwamba atakuwa tayari kudhamini makongamano, kudhamini miradi ya vijana na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo vijana ni wao wenyewe tu watakapokuwa very aggressive kwenye kuyafuatilia mambo ya faida yao na maisha yao watafanikiwa, lakini kama wakiwa legelege basi wataendelea tu kubaki na lawama. Na kama ninavyosema siku zote, nchi yetu ni nchi ambayo imeshafungua milango ya uchumi. Kwa kama hatukukaa vizuri sisi vijana, tunaweza tukajikuta tuko katika kundi la walalamikaji tu, lakini fursa zinatokea, watakuja kuchukua vijana wengine.
Akizungumza watakayoyafanya katika kongamano hilo, katibu wa Baraza la Vijana Mjini Amina Salum Ali amesema kuwa watajadili mambo mbalimbali katika kongamano hilo la siku mbili kama hapa anavyoelezea.
Jadili masuala mbalimbali ikiwemo ya uchumi wa bluu, athari za rushwa na hatua za kuchukua za kujikinga na rushwa, matumizi sahihi ya TEHAMA na ukimwi, jambo ambalo litapelekea vijana kupata elimu sahihi na fursa za maendeleo zilizopo kwenye uchumi wa bluu, namna ya kupambana na rushwa, matumizi sahihi ya mitandao pamoja na namna ya kujikinga na kuwakinga wengine na ukimwi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kongamano hili ni la siku mbili ambalo litaanza leo na kufungwa kesho tarehe 23 mwezi wa 5 2021, ikiwa ni siku ambayo Mwenge wa Uhuru utaanza mbio zake wilayani kwetu na kumurika katika miradi mbalimbali ikiwemo kongamano hili Mwenge ambao ulizinduliwa rasmi tarehe 17 mwezi wa 5 2021.
Baadhi ya vijana walioshiriki katika kongamano hilo wanaelezea matarajio yao katika kongamano hilo.
Kwa sababu sina hiyo elimu ya HIV, nitajifunza kupitia hiyo elimu ambayo nitapatiwa, kwa sababu si vijana ndo chachu na ndo hayo mambo ambayo yanazungumziwa hususan yanakuwa yanatuhusu sisi vijana. Sasa nitapata kujikinga na nitapata kujilinda na pia nitapata kuwashauri vijana wenzangu kupitia hii elimu ambayo nitakuwa nimeipata hapa ndani.
Sababu TEHAMA inaendana na uchumi wa bluu, ili mtu anaweza kuingia kwenye mtandao na akaona kwamba uchumi wa bluu una fursa gani.
Pia kwenye ukimwi tunaangalia vijana wengi sasa hivi wanaathirika katika hili janga. Kila teknolojia ikiongezeka na hili janga linazidi kuongezeka. Tukaona kwa nini tusiwaite vijana tukawaelimisha kuhusu hili. Na rushwa. Rushwa ndo tumelipigia mstari mwekundu kabisa, kwa sababu rushwa ni adui wa haki. Tunamuona rais wetu anahangaika, anatumia kosti kubwa sana, gharama za kuweka zaeka kwa ajili ya kuwalinda vijana wasiweze kufanya ubadhirifu na uhujumu wa uchumi. Tukaona kwa nini tusiwafundishe vijana hichi na kujua kwamba hichi ni hatari, sio kwa wao tu na kwa taifa kwa ujumla.
Nategemea katika mafunzo haya ambayo yanaendelea leo mpaka kesho tukijaliwa, kwamba nitajifunza mambo mbalimbali kama kijana, ikiwemo masuala ya uchumi wa bluu, ambapo leo wamekuja watu wa wakulima hai, na vile vile kuhusiana na masuala ya vijana kwenye masuala ya ukimwi.
Kupitia kongamano hili nimejifunza fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika uchumi wa buluu, na ninawaomba vijana wenzangu pia wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kusoma masuala ya uchumi wa buluu, kwa sababu hii ni sekta mama ambayo rais wetu alikuwa akiongelea mara kwa mara katika kampeni zake zilizopita.
Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2021 umezinduliwa rasmi kwa kuanza kukimbizwa katika mkoa wa Kusini Unguja na kufuatia na mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo kesho Mei 23 utapokelewa katika wilaya ya Mjini mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.